Guys, kuna kitu nilikuwa naenda kuoga. You see? Nilikuwa naenda kuoga. Mnaona? So, nilikuwa naenda kuoga. Na kitu ikaniambia before you go to shower, toka kama umeongelesha watu wako, kama umewapanga. So guys, mulijua what was trending before BBC? Si munajua? You know what was trending before BBC? Kama mnajua what was trending before BBC, sio matanga, because matanga it was none of our business. Matanga ya Pope ilikuwa none of our business. It was no longer trending in our minds. What was trending in our minds was about the African president who was supposed to be arrested and be assassinated by United States of America and France. So guys, musisahau, we still have only 2 days. Let me tell you something. I'm telling you this because of the weapon that the West uses is things like these ones. Yes. Kama hamutakuwa na mama mwenye ataona mbele na atajua ni nini inaendelea around wa kuwaambia, I'm here to tell you guys. I'm here to tell you what is happening. Si ndio? So, kitu turudi kwa nini yetu ya Ibrahim Traore. Let us go back. Msipoteze hivyo sana. When you focus on the pain of yesterday, you always lose the focus of what you are fighting for. Okay? So, msipoteze focus ya ile kitu ambayo tunafuata tukianza kusikia zile gunshots za jana ndani ya akili zetu. Let us be watchful. Hivi. Sawa? Okay. About the protest, bado iko kwenye mpangilio 30th. Na ilikuwa ianze tarehe 28. Kuna wale walikuwa wamesema wataanza tarehe 28. But officially hapa Kenya ni 30th. Kuna protest on 30th and nothing is going to divide the protest to anything else. Unaona? Haitageuka ikue mambo zingine. Sisi tunajua ni nini tunapigania. Hii ni weapon ya watu wa West. Wasione sisi ni wajinga. Mbona hiyo wakati hata hawajai ita huyu president waende wamshtaki, wamuite, wamfungulie mashtaka. Saa hii juu wamesikia sasa Waafrika tunafaa tufanye maandamano ya nini? Sasa wameleta BBC ndio tuogope kutoka nje. Kutoka mambo ya demonstration ya Ibrahim Traore. Guys, be watchful, be focused, be enlightened, move forward, focus, and then make sure you don't lose what you are fighting for. Sawa? Hiyo ndio nimeona tu niwaambie, kwa sababu mimi nimeona kama hii ni diversion. Diversion of mindset. Niliwaambia the matrix has been programmed. The moment mnaanza kufikiria about your liberation, wanawakumbusha pain ya jana. The moment mnaanza kufocus kwa pain ya jana, mnaona tena wameanza kubadilika, wanaanza kujiita wazuri. Mnaanza kuitwa sasa ni hiyo wakati walishatuita criminals. Hawakuambia Ruto withdraw hiyo jina kuita Wakenya criminals. Waliacha akakaa mpaka saa hii. Sasa saa hii whatever BBC is doing right now, thank you, but don't mislead us. We are focusing on something else. Hii BBC inafaa ikuwe hata imetangaza kuhusu mambo ya Ibrahim. Haijatangaza. Haijatangaza guys. Mnasikia? Haijatangaza. Na and you know why it is not being tangazed? It's not being tangazed because this pain of June last year. Imeletwa kuerase ile mindset yenye tulikuwa tunapigania Afrika. Ilete huruma, ilete mazishi ndani yetu, ilete kilio. Kesho ukiamka unasikia tu umechoka, huwezi enda maandamano, huwezi enda protest. Munasikia guys? Sawa. Bas, back to the rest. Sasa guys, mi nitakuwa ninawaambia what is going on. Niliwaambia kitu ya matanga ya Pope ilikuwa diversion pia. Hii kitu yenye wameanza kutuletea ya BBC ni diversion kwa sababu wanajua Wakenya nao tunajitumanga maandamano. Tukiamua kujituma tunaweza toka paka na waguka. Hii. Wanajua kama kuna nchi ambayo itakava hiyo maandamano ionekane ni Afrika mzima walitoka nje, ni Kenya. We rule the world. We rule the world and we rule the social media. Sasa kwa sababu wanajua Tanzania hawawezi toka nje wengi, watakuwa tu wadogo juu hata hawana lugha ya kuprotest. Wanajua wa Uganda watashituliwa, wataogopa kutoka nje. Lakini wa Kenya wanajua wa Kenya tuko na freedom of expression, freedom of demonstration. We can demonstrate even the whole night. Unaona? We can demonstrate the whole night, the whole day without being So Kenyans, msisahau jamani, unaona? Hata kama uko na huruma ndani yako, kama mimi, it is hurting me so much. It is hurting me so much, very much. Na the fact that how huyo Lucifer alienda kwa hapo mbele akasema jana parliament yetu imevamiwa na criminals, wakaita maGen Z criminals. Do you know that nyinyi vijana mkikwama Nairobi venye mmekwama hivyo, mmekataa kwenda kuelezea wazazi what happened kwa June, hiyo June wakati wa hiyo maandamano. Do you know wazazi wetu ushago wanasema Gen Z ni criminals? So as much as unakaa hapa, as much as unakaa Nairobi, make sure uko na time ya kurudi nyumbani, muende msawazishe maneno huko. Hizi mikutano mkiona matanga imesima, matanga iko mahali, munatoka munasema wazazi, point of correction. Sisi ni wale vijana wenye tunapigania haki ya mwananchi wa Kenya. Na kwa sababu tunapigania haki ya mwananchi wa Kenya, na kuna wale viongozi wanaona ya kwamba hao vijana wakiamusha wananchi wa Kenya, wananchi wa Kenya wajue kwamba haki yao ni muhimu kupewa, ama wajue kwamba ni haki kudai zile vitu wanazohitaji kwa viongozi. Wana feel threatened, wana feel ya kwamba watapoteza uongozi. Sasa wenyewe wakakuja wakaanza kutupiga vita, wakatuma majambazi, muelezee kila kitu, elezeni wazazi kila kitu, muwaambie venye walikuja wakaleta magoons ndani ya maandamano yenu yenye ambayo ilikuwa ni peaceful, wakaleta magoons ndani. After wameleta magoons ndani, wakaanza au magoons wakaenda wakalipwa kwa manyumba za magovernors, wengine kwa ma MP huko Nairobi. Msisahau kuambia guys. Mimi niliwaambia ninasimama Women Rep 2027 huko Vihiga, lakini mjue injection itakuwa ni dosi ya kila siku. Kila siku mkiniona ground ni injection. Hiyo naye ni dawa. Hiyo ni dawa, mkae mkijua ni injection dose, dose, dose mpaka mwisho. So msisahau kuambia wazazi hivyo. Na mnaambia wazazi, sisi tukinyamaza nyinyi hamutakuwa kesho. Sisi ndio tunazaa saa hii. Saa hii vijana rika yetu wameanza kuuza kidney. Na hiyo serikali ambayo mnatetea ndio ilienda ikaweka mswada ya kwamba watu wako na uhuru wa kuuza viungo vya mwili. Wanaume waoane wanaume kwa wanaume, wanawake waoane wanawake kwa wanawake. So guys, msiogope, injection ni hivi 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 mpaka mwisho. Msisahau, forget about the pain of yesterday. Let us focus guys. Let's focus.